Karibu mwanamichezo, hizi ni update mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri ndani ya soka la Tanzania, lakini pia nje ya soka la Tanzania. Ni matumaini yangu kabisa kwamba unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club mara baada ya kupoteza alama mbili muhimu katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium, ambapo waliambulia alama moja pekee kati ya mchezo dhidi ya ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Lakini achana na alama ambayo waliipata wekundu wa Msimbazi kwenye mchezo huo, cha kushangaza ambacho kimewavunja na kuwakata maini mashabiki wa Simba ni kiwango, kwa maana ya performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini pia performance kwa timu yote kwa ujumla imekuwa ni kiwango cha ajabu kweli. Kiwango wachezaji wanaonesha hali ya kutokujituma, hali ya kutokupambania kwa ajili ya kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani, ikiwa katika mechi sita ambazo unapaswa kucheza, mechi tatu nyumbani, mechi tatu ugenini, kila kundi unapaswa kuvuna alama 9 katika uwanja wako wa nyumbani. Simba wamepoteza alama mbili nyumbani, wameambulia alama moja mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana ambao wamepata alama tatu muhimu katika ardhi ya ugenini. Kwa hiyo ni kibarua kigumu. Baada ya hapo, wekundu wa Msimbazi watasafiri mpaka Casablanca ili kumenyana na Wydad Athletic Club ambao watakuwa wana machungu zaidi ya kupoteza alama tatu katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy. Hivyo basi kundi linazidi kuwa gumu zaidi, lakini kiwango cha wachezaji wa Simba kimewavunja moyo mashabiki. Wameamua kuweka wazi, wameikataa timu, wamewakataa kabisa na viongozi, na wameweka wazi hawatakuja tena kushuhudia Simba Sport Club kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakiwa wanacheza kutokana na kiwango chake, huku wengi wakishinikiza baadhi ya viongozi waweze kuondoka na wachezaji kadhaa wafukuzwe kabisa na wengine wavunjiwe mikataba ili waweze kupisha wachezaji wengine na kufanya usajili mkubwa ndani ya kikosi hicho kuweza kukirudisha kwenye hali yake ya kawaida. Baadhi ya wachezaji ambao jana mara baada ya mchezo kumalizika, Simba walikaa kikao katika dimba la Benjamin Mkapa kwenye dressing room zaidi ya masaa 2.5 kwa ajili ya kujadili shida iko wapi, wachezaji kwa nini hawapambani, kwa sababu kwa ajili ya kuitetea nembo na brand ya Simba ambao wamekuwa kijinasibu kimataifa, hatoki mtu, na kwa Mkapa amekuja na watu wanazidi kutoka kwa siku za hivi karibuni. Kikao hicho ambacho kiliongozwa na mwenyekiti wa Simba Salim Try Again, lakini pia na Murtaza Mangungu ambao walikuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa, wameamua kufanya maamuzi magumu. Wachezaji zaidi ya 8 wamepewa notisi kwamba wakati wowote itakapofika dirisha dogo la usajili, kiwango chao kitawaridhisha, benchi la ufundi litakuja kukonfirmu ikiwa tayari umemtangaza kocha mpya Benchika, kocha wa zamani wa USM Alger ambaye anakuja kuchukua mikoba aliyoiacha Robertinho Oliveira. Wachezaji hao ambao jana walipewa notice kwamba wajiandae kwa lolote linaweza likawakuta, lakini pia viongozi wamefunguka na kusema mbele ya wachezaji wa Simba kwamba msimu huu ni msimu ambao wanakwenda kuchukua maamuzi magumu kama ambavyo wamewahi kufanya Dar es Salaam Young Africa kwa kuachana na wachezaji wao muhimu. Hawakujali wana mkataba ama hawakujali watakuwa ni wachezaji wa aina gani, lakini ilibidi waachane nao ili kutengeneza timu na krimu nyingine mpya iliyo na ubora zaidi ambayo inaweza kuleta leo hii ushindani. Young Africa walipoteza ugenini, lakini mashabiki zao hawalaumu, ni kwa sababu kiwango ambacho walikionyesha ni kikubwa mno. Kwa hiyo basi viongozi wa Simba waliwataja wachezaji hao akiwemo mchezaji wa kwanza ni Saido Ntibazonkiza ambaye ana mkataba wa mwaka mmoja, ikiwa imesalia miezi tu ili aweze kumaliza mkataba wake. Ameshapewa notisi itakapofika Disemba 16. Kinachofuata ni atabeba virago aondoke ndani ya Simba. Umri nawe umekuwa ni kikwazo kikubwa sana kwa Saido Ntibazonkiza, lakini pia mashabiki wamemtaja sana huku wakitaka Saido aweze kuapisha kutokana na umri wake alionao ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine anayetajwa ni Chama Clatous Chota Mwamba Lusaka ambaye amedumu kwa Simba kwa misimu kadhaa. Alipoondoka kabla ya kwenda RS Berkane alikuwa na kiwango bora sana. Baada ya kurejea ameshindwa kudumu kwenye kiwango ambacho wengi walikuwa wanatamani kumuona Mwamba Lusaka. Mashabiki wanataka Chama aondoke, lakini pia kwa misimu siku za hivi karibuni Clatous Chota Chama ameshindwa kuonesha ule uhalisia wake, upambanaji wake ndani ya kikosi cha Simba, naye amepewa notisi kutokana na mkataba wake pia nao umesalia mwaka mmoja ndani ya Simba Sport Club. Ni mchezaji anayekuja kuachwa ili kuacha nafasi ya Adam Changa ziweze kuingia na hayo yanakuja ni baada ya maamuzi magumu ambayo viongozi wa Simba wameamua kupita nayo. Mchezaji wa tatu ambaye anatajwa kwamba amepewa notisi ya kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni John Raphael Bocco, Captain Becker, ambaye mashabiki wa Simba hawapendi kumuona akiwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Viongozi wameamua kuyachukua maoni yao, viongozi wameamua kuchukua maamuzi ili kuweza kuipa nafasi Simba kufanya vizuri zaidi kimataifa, huku mchezaji huyo akiwa ndiye anayeonekana akifanya sabu kwa baadhi ya wachezaji.
Kama jana kuna shabiki alikuwa anadai alimuona John Raphael Bocco akimuelekeza kocha kufanya sabu, lakini pia ikafika muda naye akaomba kuingia na akacheza kwenye mchezo huo. Nyota mwingine ni Luis Jose Miquissone. Miquissone toka asajiliwe ndani ya Simba alikuja akiwa kama kibonge, lakini kwa sasa amepunguza uzito, kilo zimepungua, lakini performance yake imeshindwa kurejea. Ameshindwa kushawishi benchi la ufundi na viongozi wa Simba ambao wakati wanamsajili waliamini atakuja kuwa ni moja usajili bora ndani ya Simba Sports Club, ni moja wa wachezaji ambao watabeba ndoto na matumaini ya Simba kwenda kufanya vizuri zaidi kimataifa, huku akiwa amelenga kufika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Miquissone ataondoka kwa mkopo kutokana alisajiliwa msimu huu na akisaini mkataba wa miaka 3 ndani ya Simba Sport Club. Kwa hivyo basi naye msimu huu anampeleka kwa mkopo ili akapate wasaa ama angalau muda mwingi wa kucheza, wakati huo Simba wenyewe wakiendelea kupambana na wachezaji wapya. Lakini pia Mzamiru Yassin, huyu ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa kipindi kirefu, umri naye umeanza kumtupa mkono. Mzamiru Yassin amekuwa akitumika namba 6 na namba 8 ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, lakini pia akicheza na pacha Sadio Kanouté. Kiwango chake kimekwenda sasa kinafika mwisho, wameamua kuachana na Mzamiru Yassin baada ya kudumu kwa muda mrefu ndani ya Simba Sport Club. Pia yupo Moses Phiri. Moses Phiri ambaye anatajwa kuondoka ndani ya Simba, ni kwamba sababu kubwa ni mgogoro dhidi yake na viongozi, na performance sasa imechangia Moses Phiri kuomba kuondoka ndani ya Simba Sport Club ili akatafuta changamoto sehemu nyingine na kuweza kurejesha makali ambayo alikuwa nayo kule kwao kabla ya kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mchezaji mwingine ni Willy Essomba Onana. Willy Essomba Onana, usajili ambao walisema ni MVP kutoka Kameruni, lakini pia huyu ni MVP kwenye ligi ya Rwanda, nyota wa Cameroon alikuja akafunga kwenye mchezo siku ya Simba Day, mashabiki wakampenda, lakini the day siku zinavyozidi kwenda nafasi anayopata ameshindwa kuonesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanatamani kukiona akikifanya. Amekuwa ni mchezaji ambaye ana vitu vingi mguuni, lakini hana maamuzi, hana uharaka, hana chochote ambacho anaweza akakitoa kwa ajili ya kuisaidia timu toka asajiliwe na Simba. Kwa hiyo naye maamuzi ama panga la Simba limepita na Willy Essomba Onana. Achana na Willy Essomba Onana, wapo nyota wawili ambao wameishi na wamedumu kwa kipindi kirefu ndani ya Simba Sport Club. Si mwingine ni Shomari Kapombe ambaye msimu uliopita tu kabla ya dirisha kubwa kufunga aliongezewa mkataba ndani ya Simba Sport Club kuendelea kuwatumikia mpaka mwisho wa msimu wa 2024 2025. Hivyo Shomari Kapombe amepewa notisi, huenda akaondoka kwa mkopo ama akavunjiwa mkataba wake ili kupisha damu changa ziingie kufanya kazi ndani ya Simba Sport Club. Nyota mwingine ni Mohamed Hussein Tshabalala. Huyu ni kapteni ambaye amedumu kwa muda mrefu sana Simba, akiwa ni mchezaji aliyeitumikia Simba kwenye mechi nyingi sana, akiwa ni mchezaji ambaye pia amekaa kwa muda mrefu ndani ya Simba Sport Club. Hao ni wachezaji 9 ambao wamepewa notisi ndani ya Simba Sport Club mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya ASEC Mimosas kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa. Viongozi wakakaa kikao na wakaamua kuwa soti kwa majina na kuwapa maelekezo kwamba huu ni wakati wa kuchukua maamuzi magumu na huu ni wakati wa kufanya Simba ambayo itakuja kuwa Simba bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania, lakini pia kwenye michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania kuhusu maamuzi haya ambayo yamechukuliwa na viongozi wa Simba ili kuboresha kikosi na kutengeneza timu ambayo itakuwa tishio, itafika katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika? Kwa wachezaji tajwa hapo juu, Chama Clatous, Saido Ntibazonkiza John Raphael Bocco, Luis Miquissone, Moses Phiri, Mzamiru Yassin, Willy Essomba Onana, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, wote wanastahili kuachwa ndani ya Simba. Tupia maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.